Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Jua na mvua bora nini? Wengine wanasema bora jua, wengine wanasema bora mvua. Lakini kwa wakazi wa mtaa wa Lukuyu, kata ya Bigwa, manispaa ya Morogoro, leo wao wanaweza kusema ni bora jua. Baada ya mvua kubwa iliyonyesha usiku wa kuamkia leo Januari 10, 2024 kusababisha vifo vya watu watatu wa familia moja, huku mmoja akijeruhiwa. Tukio hilo limetokea majira saa 8 za usiku baada ya mvua kubwa kunyesha, kisha nyumba waliokuwa wamelala marehemu hao kuzingirwa na maji. Ndipo walipochukua jukumu la kuvuka mto Mgolole kwa lengo la kwenda kwenye nyumba za jirani ili kupata hifadhi. Lakini kabla hawajavuka, maji yaliwashinda nguvu. Mama, bibi na mjukuu wote wakasombwa na maji kisha kufariki, huku baba wa familia hiyo yeye akinusurika kifo baada ya kupanda juu ya mti kutokana na maji hayo kuzidi nguvu.
Mimi naitwa Edmund Ara Masamba, ni mwenyekiti wa mtaa wa Lukuyu, kata ya Bigwa, manispaa ya Morogoro. Nimepata simu saa 8:30 usiku kwamba kuna mtu mmoja amenusurika na maji, nyumba yao imesombwa familia nzima. Nimepigiwa na jirani ambaye ameenda amemuokoa. Nilivyomhoji kwa sababu alikuwa bado na fahamu zake na akaweza kujieleza vizuri, kaniambia kwanza mvua ilikuwa inanyesha, maji yalikuwa yanatoka mtoni anataka kuingia ndani kwao. Alitoka anatoka ili awaokoe yeye, mkewe, mkwewe na mtoto wake, akawashika ili awatoe. Sasa wakati anawatoa kuna kifereji kidogo ambacho kilikuwa kinazunguka nyumba yao, ndio imewasomba imewaingiza kwenye mto mkubwa. Yeye akabahati nzuri akajitahidi akatoka pembeni, lakini wale watatu akasema sijui sasa hivi hawezi kuwa hai. Wakati namhoji mimi asubuhi saa 9 hivi, sasa hawezi kuwa hai. Basi tukasubiria, kwa sababu ilikuwa ni usiku, maji ni mengi, tukashindwa kuja. Ilipofika saa 12:30 asubuhi kumepambazuka, tukaja tukawa tunaendelea na kazi ya kutafuta. Na yule majeruhi tumempeleka hapo kwenye zahanati, anaendelea vizuri, isipokuwa tu tumeshapata marehemu wawili, yani bibi mmoja na katoto kadogo kasichana, lakini bado huyo mke ambaye huyo mtu ambaye amepata majeruhi bado hatujapata, na jitihada za kuendelea kutafuta zinaendelea.
Naitwa Mrakibu Shabani Marugujo, ni kamanda wa mkoa wa Morogoro wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Ndugu wanahabari, asanteni sana kwa kufika kwenye ile eneo la tukio. Tumekuwa na wito wa tukio la watu wanne kuzama katika mto huu majira ya saa 2:19 na tulitoka kituoni na kufika hapa majira ya saa 2 dakika 31 asubuhi. Baada ya kufika katika eneo la tukio, tuliendelea na taratibu ya operesheni za utafutaji na uokoaji na tulifanikiwa kuwatoa watu watatu ambao tumewaopoa miili yao, ambaye mmojawapo aliyehusika ni Hasnat Julius Thomas mwenye miaka 6, jinsia ya kike, na mwingine ni Teresia Hadofu miaka 73, na mwingine ni Mwanahamisi Isa ambaye ana miaka 35, ambao mwili huu ndio mwili pekee ambao mpaka sasa hatujaupata, na tuendelea na shughuli za utafutaji na uokoaji, na tunahakikisha kwamba zoezi hili tunaendelea kulifanya kwa uwezo mkubwa na weledi mkubwa sana, ili tuweze kufanikiwa kuopoa mwili huo na hatimaye kuwakabidhi wahusika. Miili ya watu wawili iliyopatikana tayari tulisha ikabidhi kwa ajili ya kupelekwa mochwari na kwa ajili ya kukabidhiwa ndugu na taratibu zingine kuweza kuendelea. Katika tukio hili mtu mmoja ndiye aliyeweza kuwa manusura, ndio majeruhi aliyetokea, anaitwa Bwana Sengo Hamisi mwenye umri wa miaka 47. Yeye ni kabila ni Mpare, ndiye mtu pekee aliyeweza kunusurika katika tukio hili baada ya Wakati kufanya jitihada binafsi za kuweza kujiokoa, aliweza kupanda katika mti mrefu, na baada hapo kukaa kwenye mti muda mrefu ndipo aliweza baada ya maji kupungua ndio aliweza kushuka na hatimaye kupelekwa hospitali. Ndugu wanahabari, ni kwamba tukio hili la mafuriko na maji kujaa na kuweza kusababisha athari zote hizi lilitokea majira ya saa 7 usiku na taarifa zilifikia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji majira ya saa 2 na dakika 17. Unaweza ukaona ukubwa wa muda uliokuwepo ambao uliweza kusababisha madhara kuwa makubwa. Na natarajia pengine taarifa hizi zingetolewa mapema zaidi, huenda tungeweza kubahatisha hata kuwapata angalau mmoja akiwa hai, tofauti na huyu ambaye ni majeruhi ambaye alijinasua peke yake, na pengine hata huu mwili mwingine mmoja ambao tunaotafuta na tujaupata mpaka sasa tungekuwa tushapata jitihada za kuopoa. Lakini taratibu za utafutaji na uokoaji zinaendelea. Tunao vijana wenye weledi mkubwa sana wanaendelea na kazi, na uhakika baada ya muda sio mrefu zoezi hili litakamilika kwa ukamilifu mkubwa sana.
Mimi ushauri wangu kusema kuwa nyumba zilizokuwa pembezoni mwa mto tujaribu kuangalia mazingira ya kuweza kuhifadhi mto ili haya mafuriko yasiweze kuwa yanaharibika. Na kubwa zaidi uvunjaji wa kokoto juu kule kwenye milima tungesimama, na ndio inasababisha hali hii kama hii, sababu uvunjaji wa kokoto kwenye mto, yale mawe makubwa yanayopunguza kasi ya maji yanavunjwa. Sasa ndio hii hali inatokea, nayo vile vile inasababishwa.
Hii kama inavyoonekana ni kiboko ya mifupa. Tunaelekea kwenye msimu wa Christmas na mwaka mpya. Wale mnaoenda kukutana na mama zenu, baba zenu, wazazi wenu, walezi wenu, wajomba zenu, mashangazi zenu, ndugu zenu wowote ambao wanaumwa mifupa walioko kule vijijini. Ukimpelekea hii kopo moja ya hii dawa ni kama umempelekea gari. Yaani kama umempelekea zawadi ya gari. Kwa sababu gari anatembea ameketi. Lakini hii kama alikuwa hawezi kutembea, anaumwa magoti, hawezi kuchuchumaa, akinyoosha magoti, magoti yake anapiga kelele kaka kaka kaka, yani unakuwa umemtibu na ile ni gari, kwa sababu atatembea bila kushikilia tena fimbo, atatembea bila kuchechemea na atachuchumaa kama alikuwa chuchumai. Kwa hiyo hii ukimpelekea ni kama umempelekea gari. Kiboko ya mifupa ndiyo jawabu la mifupa yako, kiuno chako, magoti yako, pingili zako, shingo, mabega, viwiko vya mikono, kiboko yake hii hapa. Kuna kingine sasa tumeshahudumia nao watoto ambao wamefika kwetu wakiwa na utapiamlo ambao umepitiliza kabisa, lakini kupitia huu uji watoto wanaamka, wanakuwa na nguvu na wanakuwa na miili yao mizuri ya kuvutia. Sio kingine, ni Nifo Miracle Uji ambao unapatikana kwetu. Wewe unanitizama, unataka kuwa wakala, unaweza ukatupigia tukakuletea na ukauza wewe reja reja. Sisi tunakuzia bei ya jumla, unauza reja reja. Kila mfuko mmoja usishangae ukapata faida ya shilingi 5,000. Kwa hiyo unataka kuuza, tupigie simu 0759 66 55 55. Nifo Miracle Uji, uji wa maajabu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.